السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, leo nina furaha kubwa sana kukutana na ndugu zangu, wazee wangu, jamaa zangu katika kijiji hichi, kijiji cha Maziwa Ng'ombe, wilaya ya Micheweni, katika mantiqatu shimalia au mantiqatu shimal, katika mkoa wa kaskazini, fi jazirati Pemba, katika kisiwa cha Pemba. Alhamdulillah, leo kama tulivyotoa tangazo hapo awali kwa tutasoma kitabu na kufanya murajaa na mudhakara katika kitabu I'tiqad Abi Abdillah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari. Anasema mwanzo wa kitabu katika gamba kabisa, I'tiqadu Abi Abdillah, itikadi ya Abu Abdillah ambaye ni kunya ya Imam Bukhari kama atakavyoelezea katika tarjama sakhira au mukhtasara. Jina lake anaitwa Muhammad ibn Ismail al-Bukhari. Ameweka mwaka wa kufariki, lakini ataelezea huko ndani, ambao ni sana 56 wa 200. Nifahamu? Lakini hapa nasaha, bora mtu atumie nuskha hii sababu kuna ziada fulani tutakuwa tunazitumia. Maeleka hii nuskha ni mzuri zaidi ambayo iko katika hata katika shabaka katika mtandao. Sasa amefariki mwaka 256 Hijiria rahimahullah. Wafihi, na ndani ya kitabu hichi yani kuna usulu sunnati wa i'tiqadi salaf, pia ni cha kwake, kinanasibishwa kwake. Mwanzo wa kitabu hapo anasema at-ta'rif bi sahibi al-aqidati, kumfahamu na kumjua mwenye akida hii, mwenye itikadi hii. Na wala hakuna mtu mwenye itikadi yake kama itikadi yani imeandikwa kwenye itikadi Abi Abdullah kwa ni itikadi ya Imam Bukhari, la, yani nisba kwa yeye ameielezea, lakini ni itikadi ya Ahli Sunnah wal Jamaa, wala sio itikadi yake. Kwa maana yake ni itikadi yake yeye ameitoa yeye mfukoni mwake, min jaybihi la, au min kisihi la, abadan, laysa kadhalika. Maana maneno haya ni itikadi yake, maana yake yeye ndo anaitakidi na ndio anaokwenda katika msimamo huo, na yeye ameshota kule kule walikochukua wale wanachuoni wakubwa alkibar. Kwa nini taarifu yake, yani fupi, ni kumuelezea. Alismu, jina lake anaitwa Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim, Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim ibn al-Mughira ibn al-Mughira ibn Bardizbah. Hiyo ndio jina lake kwa ufupi. Alkunya, alkunyatu, kunyatuhu, kunia yake Kiswahili baba yake fulani, baba yake Ali. Watu wa Dar es Salaam wanasema baba yake Baba Ali, Baba Juma. Lakini katika jazira Pemba wanasemaje? Baba Ali au baba yake Juma. Sasa hili ni sunna. Unaitwa kwa Kiarabu Abu Abdillah, anaitwa Abu Abdillah ndio kunia yake. Ashuhra, umaarufu wake. Al-Imam al-Bukhari umaarufu wake ni al-Bukhari, sahibu sahih, yeye ndo mwenye Sahih Muslim. Na Sahih Muslim wanasema ndo wa min ashhar kutubihi, ndo kitabu chake maarufu zaidi Sahih al-Bukhari, afwan, Sahih Bukhari. Sahih al-Bukhari ndo kitabu maarufu zaidi kitabu chake, na vitabu vingine ana Adabu al-Mufrad tayari na vitabu vinginevyo, Af'alul Ibad.
Nafahamu na vitabu vingine hakuna. Kwa hichi ndo kitabu maarufu, na wanasema wanachuoni, wa huwa nibrasu lilmuslimin, kitabu hichi ni taa na ni nuru na ni mwangaza kwa Uislamu. Wa huwa asahu kitabi baada kitabi, na ndio kitabu ambacho ni sahihi zaidi baada ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa amenasibishwa na mji wake al-Bukhari kwa sababu ulida bi Bukhara. Hii hajaelezea, baadhi imeandika mimi. Amezaliwa Bukhara fi shahri Shawwal, katika mwezi wa mfunguo mosi. Vitu kama hivyo unaandika na kidogo, japo biikhtisar, yani takhtasir, yani fi alfawaid, katika faida kama hivyo. Kwa alizaliwa Bukhara fi shahri Shawwal, katika mwezi wa mfunguo mosi. Na wanasema wanashaa yatiman, alikulia hali ya kuwa ni yatima. Waqad habbaba Allahu alayhi alilm, na Allah amempendezeshea mwanachuoni huyu elimu, la siyama ilma alhadith, hasa hasa hususan elimu ya hadithi kwa kipenda sana. Wa kana abuhu min alulama, kadhalika baba yake ilikuwa ni katika wanachuoni wakubwa. Watatalmadha alayhi, na wamesoma kwake yeye kathirun min alulama, wanachuoni wingi alkibar wakubwa, alladhina sannafu wa katabu fil ilm, ambao wametunga na wameandika katika elimu vitabu vingi, wamesoma kwake yeye. Tukirejea katika kitabu anasema almauludu, kuzaliwa. Almaulid, kuzaliwa. Alizaliwa sanata 94 wa alf hijria, alizaliwa mwaka 1094 hijria, imana alqarni athani, katika karne ya pili, karne tukufu, karne bora. Alwafat, kufariki. Alifariki rahimahullahu ta'ala sanata 56 wa 200 hijria, rahimahullah, alifariki mwaka 256. Thanau ulamai alayhi, yani sifa za wanachuoni juu yake, kumsifu yeye. Qala Nuaim ibn Hammad, amesema Nuaim ibn Hammad, Muhammad ibn Ismail ambaye al-Bukhari faqihu hadhihi al-umma, yeye ndio mwanachuoni wa umma huu. Kadhalika waqala Ahmad ibn Hanbal, amesema Ahmad ibn Hanbal, lam yajina, haijatujilia sisi, au lam yajina, hajatujilia sisi, min Khurasan, kutoka Khurasan. Khurasan ni miji kama Pakistan, Janistan, sijui nini, zile nchi kama za Afghanistan, zile ndio Khurasan. Kwa hajatujilia sisi kutoka Khurasan mithlu Muhammad ibn Ismail, kama mfano wa Muhammad ibn Ismail al-Bukhari. Kadhalika qala Abu Hatim Ar-Razi, amesema Abu Hatim Ar-Razi, Muhammad ibn Ismail a'lamu man dakhala al-Iraq, yeye ndo mwenye kujua zaidi. A'lamu, yeye ndo mwenye kujua zaidi, mwenye ilmu zaidi, man dakhala al-Iraq, katika wale walioingia katika nchi ya Iraq. Na zamani wakitaja Iraq ni Iraq kama Iraq, lakini na kisha kuna Kufa kwake kando, kuna Basra kando, lakini saizi zote ziko ndani ya Iraq. Waqala Ibn Khuzaima, amesema Ibn Khuzaima, ma raaitu tahta adimi as-samaa, sijawahi kuona chini ya mbingu, a'lama bihadithi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, mtu mwenye kujua zaidi hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa ahfadha lahu, na yule aliyezihifadhi zaidi hadithi hizo za Mtume sallallahu alayhi wasallam, min Muhammad ibn Ismail, kuliko Muhammad ibn Ismail, anakusudia al-Bukhari. Masadiru tarjamati, masadir maana yake maraji, yani marejeo ya historia hii ndo tarjama, historia hii fupi marejeo yake Tadhhibul Kamal. Rejea katika Tadhhibul Kamal, ni kitabu hicho ambacho katika mjeledi al-mujalladu 24, mjeledi wa 24, safha 30 wa 400, safha ya 430. Kadhalika wasiyar, akusudia Siyaru Alami Nubala cha al-Imam adh-Dhahabi katika al-mujalladi 12, mjaladi wa 12, safha 91 wa 300, katika karatasi ya 391 utapata historia hii, naye ameelezea kwa ikhtisar, manake yani ikhtasar ala tarjamatihi hakadha. Naam, nuwasil, tunaendelea. Al-aqidatu al-ula, itikadi ya mwanzo, sababu ametaja kuna itikadi mbili. Mujmal al-aqidati, yani ujumla wa aqida. Wale ambao wana kitabu al-Majmu, inshallah tutakwenda pole tu kidogo.
Subiri kidogo. Mujmalul aqida, yani ujumla wa hii itikadi. Anasema ishtamalat hadhihi alaqida, imekusanya itikadi hii ya Imam Bukhari ala ahami usuli sunna, katika mambo ambayo ni muhimu zaidi katika misingi ya ahli sunnah wal jamaa wa itiqadi salafi, na itikadi ya salafi salih, allati ambayo ajma alaiha, wamekubaliana juu ya itikadi hiyo ahli sunna, watu ahli sunna, wallati, na itikadi ambayo yatamayazuna biha, wanajibabagua, wanajipambanua ahli sunna biha, kwa itikadi hiyo, amman khalafahum, kutokana na wale waliokhalifu wao. Kwa hiyo lazima sunni salafi awe ana tamayuz wa tamayus. Wanasema min adhhari khasa'is sunni salafi, katika mambo ambayo ya alama zaidi, ambayo yako wazi zaidi, alama khususia za umaalumu ya mtu wa sunna salafi ni at-tamayuzu wat-tamayus. Nini maana yake? At-tamayuz maana yake ni kujipambanua bisihhati al-i'tiqad, kwa itikadi nzuri, wa sihhati al-manhaj, na manhaji nzuri, mfumo mzuri, wa safaihi, na usafi wa manhaji hiyo, wa naqaihi, na usafi wake, wa tamayuzihi, na kujibagua kwake, ai mubaadatihi, kukaa mbali kwake, an ahli al-ahwa, na watu wa matamanio, wal bid'i, na wazushi, wal fujur, na watu wa uovu, wal fisq, na uovu, ila ghairihi, na wengineo. Na maana mtu wa sunna ake mbali na watu wa bid'a, wale almuanidin bisunna, wenye kuipiga vita sunna, min kulli wajhin, katika kila namna, wote makundi yote kaa mbali. Hadha laysa ghariban, na jambo hili si geni. Yani ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, mpaka mtume sallallahu alaihi wasallam, lamma jaa bihadha alhaq, ilipomjia haki hii ya Uislam, akaambiwa umir, aliamrisha Allah imwambia vipi? Fasda' bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin. Fasda' bima tu'mar, pasua pasua yale ambayo umeamrishwa, manake yadhihirishe. Kadhalika wa a'rid 'anil mushrikin, kadhalika jitenge na wapuuze washirikina. Hii ndio at-tamayyuz wat-tamayuz. Kwa mtu wa sunna atakiwa ajipambanue. Anasema masdarul aqidati, itikadi hii imetolewa wapi? Jambo muhimu sana. Yeye mwenyewe huyo al-mualliq aliyekataliki fupi fupi anasema istakhrajtu hadhihi al-aqidata, nimeitoa itikadi hii min i'tiqadi ahli sunna, na hii ndio hichi kitabu kinapotoka. Amekipokea al-Imam Al-Lalaka'i rahimahullahu ta'ala katika usul au sharh usul i'tiqadi ahli sunnah wal jamaa. Faqad akhrajaha, amekitoa kitabu hichi au itikadi hii biisnadin sahihin, kwa sanad ambayo ni sahihi. Kwa hapo maelezo haya yanatosha, na kuna wengine kama Tarikh Dimishqi ya Ibn al-Asakir na wengineo, umefahamu, na Al-Hujjatu ala Tarik al-Mahajja cha Muhammad ibn Tahir al-Maqdisi na wengineo wameileta itikadi hii kwa nini? Kwa sanad. Tufungue karatasi ya pili, ameweka hapo suratu al-Makhtut min al-Lalakai, manake sura picha al-Makhtut kutoka kwa Imam min al-Lalakai, ameandika kwa mkono wake, na hii ndo salafu walivyokuwa ada yao ni hii. Dabu salaf ilikuwa akiandika kwa mkono, na mara nyingi vitabu kama hivi vinaambatanishwa kuonesha ushahidi zaidi kama hichi kitabu ni kweli. Kisha akasema qala al-Lalakai rahimahullah fi kitabi, amesema al-Lalakai katika kitabu chake ambacho ni nini? Fi kitabi as-sunna, kusudia ai sharh usuli sunna au sharh i'tiqadi ahli sunnah wal jamaa. Amesema hapo i'tiqadu Abi Abdullah Muhammad ibn Ismail, i'tiqadi ya Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullah, fi jama'atin, kutoka kwa kundi min ahli salaf, ya wema waliotangulia, alladhina rawa anhum, ambao wamepokea au ambao amepokea kutoka kwao, au salafu salih. Lidha rahimahullah ta'ala al-Imam al-Lalakai baada kutaja hii, thumma saqa al-aqidata bisanadiha ila al-Bukhari, kisha akaleta sanadi yake mpaka kwa al-Imam al-Bukhari. Umefahamu? Akataja hapo na iko katika al-Majmu', akhbarna au akhbarana Ahmad ibn Muhammad ibn Ja'far al-Harawi. Hii tutapita tu haraka haraka. Qala hadathana Muhammad ibn Ahmad ibn Muhammad ibn Salama قال حدثنا أبو الحسين محمد بن عمران بن موسى الجرجاني Qala sami'tu Aba Muhammad Abdurrahman ibn Muhammad ibn Abdurrahman al-Bukhari bishashi yaqulu, anasema sami'tu Aba Abdillah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari yaqulu, anasema. Kuanzia hapo tutaanza kuelezea. Anasema laqitu akthara min 1000 rajulin min ahli al-ilm, au laqaitu akthara min 1000 rajulin min ahli al-ilm. Laqaitu, nilikutana nao zaidi ya watu 1000 min ahli al-ilm, katika wanachuoni. Nilikutana nao ahli al-Hijaz, watu wa Hijaz, anakusudia Makka, na ikitajwa Hijaz zamani ilikuwa anakusudia manake Makka, Madina na Taif. Kadhalika akataja wa Makkata na Makka, wal Madina na Madina, wal Kufa na Kufa, wal Basra na Basra miji ya Iraq, wa Wasit na Wasit, wa Baghdad na Baghdad. Na alimamu ndio ile al-Aqidatu al-Wasitiyya akiwaandikia watu wa Wasit nchi hiyo, wa Baghdad na Baghdad, na Baghdad mpaka leo inaitwa hivyo Baghdad. Kadhalika wa Sham na Sham, nakusudia Syria, wa Misra Misri. Laqaituhum, nilikutana wao, karratin, mara nyingi, qarnan ba'da qarnin, karne baada ya karne. Nini maana maneno haya hapa? Qasada biqawlihi, amekusudia kwa kauli yake aliposema qarnan ba'da qarni, karne baada ya karne. Walaysa almaqsud huna alqarnu 100 am, wala si maksudio ni ile karne miaka 100, la, si maana yake. Na maksudio yake ai wajada alkabir wassaghir, anakusudia aliwakuta watu wakubwa na wadogo. Lakini nini maana neno hii hapa? Hata katika chini ameandika alqarnu ha huna, karne hapa chini, maana yake bi maana at-tabaqa, ni ile zile tabakati za wanachuoni, min ahli alilmi, katika wanachuoni, ai tabaqatan ba'da tabaqatin, tabaka baada ya tabaka, kwa sababu wanachuoni kuna tabaka, kuna tabaka at-tabaqatu al-ula, tabaqatu thaniya, thamina, hivyo. Kwa hiyo anakusudia tabaka baada ya tabaka nyingine, sio karne miaka 100. Na maana yake ai wajada al-kabir was-saghir, alikutana na watu wakubwa na wadogo, wa man kana wasatan, na wale waliokuwa kati na kati, wa hakadha, na hivyo, yani katika wanachuoni alikutana nao. Imeeleweka? Kwa hiyo ndo makusudio karne baada ya karne, thumma qarnan ba'da qarni, ndo maana tushatoa adraktuhum wa hum mutawafirun, niliwakuta na niliwapata, wa hum mutawafirun, na hali ya kuwa wao mutawafirun, ay mutakathirun au kathirun, wako wingi, wako wingi, ni wingi. Mundhu akthari min sittin, tokea zaidi ya min 46 sanatan, tokea miaka 46 nimekutana nao. Ahla Sham, nilikutana na watu wa Sham, Syria, wa Misr na Misri, Djibouti au Egypt wanaita, wal Jazira na Jazira, marratain, mara mbili, wal Basra na Basra, arba marat, mara nne, fi sinin dhawi adadin, hapa katika miaka, fi sinin, katika miaka, dhawi adad, maana yake nini? Wanasema yani maana yake rahala iddata marratin wa dakhala hadhihi albuldan, alikwenda na akaingia mara nyingi katika miji, ndio maana dhawi adad, maana yake yani hakuna idadi, miaka mingi, maana yake dhawi adad, yani miaka mingi isiyohesabika. Wala shaka annaha sinin tawila, na hakuna shaka kuwa ni miaka mingi ameingia katika miji hii, ndio maana yake. Wa bil Hijaz, kadhalika Hijaz niliingia sitata awam au sitata awami, sitata awam. Awam maana yake ni miaka 6, kwa sababu awam ni jamu ya am. Awam, awam ni jamu ya nini? Am, miaka 6. Anasema wala uhsi kam dakhaltu al-Kufata, wala uhsi, wala siwezi kudhibiti, kam dakhaltu al-Kufata, niliingia mara ngapi Kufa, wa Baghdad na Baghdad, ma muhaddithi ahli Khurasan, pamoja na wale akusudia muhaddithin, lakini ni masuala ya mudhaf na mudhaf ilayhi. Ma muhaddithi ahli Khurasan, pamoja na wale wenye kuhadithia, wanachuoni wa hadithi katika watu wa Khurasan.
Sijui, yani hata kudhibiti siwezi, manake ameingia mara nyingi, karrat wa marrat. Minhum, miongoni mwao. Sasa hapa thumma sarada rahimahullah asma haula almuhaddithin, akaanza kutaja na kuweka mlogodo yani wa hawa wanachuoni ambao ni wanachuoni wa hadithi, akaanza kuwataja. Kwanza alikutana na Al-Makki ibn Ibrahim. Al-Makki ibn Ibrahim wanasema wa huwa min akbar shuyukhihi, ni katika mashaikh wake wakubwa al-Imamu Al-Bukhari, mashaikh wake wakubwa katika al-Imamu Al-Bukhari. Wa Yahya ibn Yahya, na hizi tunaenda mbio hizi isnad, wa Ali ibn Hasan ibn Shaqiq wa Qutayba ibn Sa'id wa Shihab ibn Ma'mar wa Bisham, na Sham ilikutana Muhammad, waweza kusema au Muhammad sawa, Muhammad ibn Yusuf al-Firyabi wa Abu Mushir Abd al-A'la ibn Mushir wa Abu al-Mughira Abd al-Quddus ibn al-Hajjaj wa Abu al-Yaman al-Hakam ibn Nafi' wa man ba'dahu, na baada waliokuja hapo ya wao iddatun kathiratun, anakusudia ai iltaqaitu iddatan kathiratan, nilikutana nao mara nyingi, ndo maana yake nilikutana nao mara nyingi, na wale waliokuja baada ya hao. Wa bimisra, na Misri nilikutana na Yahya ibn Bukair wa Abu Salih katibu al-Layth ibn Sa'd wa Sa'id ibn Abi Maryam wa Asbagh ibn al-Faraj wa Nu'aym ibn Hammad. Na hapa kuwa makini katika usomaji, jina limekuja Asbagh ibn al-Faraj, yani birra bi fathi ra, kwa ra yenye fatha, lakini ra bisukuni ra, ukiitia sukuni maana yake nini? Ni utupu, uchi, farj. Bwana Allah tujalie farji bwana, akujalie utupu si hivyo. Allah tujalie faraja, faraj. Faraj ni maana makhraj, sio? Allah tujalie matokeo mazuri na wepesi, ndio faraj, lakini si farj. Bwana Allah tujalie farj. La la la, farji dari ushapewa wewe, usiombe farji nyingine. Kwa jambo liko hivyo, tuweni makini, barakallahu fikum, mimi msomaji na nyinyi pia. Wa bimakkah, na Makka, Abdullah ibn Yazid al-Muqri wal-Humaidi wa Sulaiman ibn Harbi qadhi Makkah, alikuwa qadhi katika mji wa Makka, wa Ahmad ibn Muhammad al-Azraqi au al-Azraqi. Wa bil Madinati, na Madina alikutana na Ismail ibn Abi Uwais wa Mutarrif ibn Abdullah wa Abdullah ibn Nafi' az-Zubair wa Ahmad ibn Abi Bakr Abu Mus'ab az-Zuhri wa Ibrahim ibn Hamza az-Zubairi wa Ibrahim ibn al-Mundhir al-Hizami. Kadhalika wa bil Basra, na Basra nilikutana na Abu Asim ad-Dhahhak ibn Makhlad al-Shaybani wa Abu al-Walid Hisham ibn Abd al-Malik والحجاج بن المهال وعلي بن عبد الله بن جعفر المديني. Hao ndio walikutana nao. وبالكوفة، na Kufa, بالكوفة أبو نعيم الفضل ابن دكين وعبيد الله بن موسى وأحمد بن يونس وقبيصة بن عقبة وابن نمير وعبد الله وعثمان ابن أبي شيبة. وببغداد، بغداد أحمد بن حنبل ويحيى بن معين. Kwa maana Imam Ahmad amemfundisha nani? Imam Bukhari. Kadhalika Imam Humaidi ametajwa kwa juu, yule mwenye itikadi usulu, mwenye kitabu chake Usulu Sunna lil-Humaid, pia ni mwalimu wa nani? Al-Imam Bukhari. Hadathana al-Humaid, ukisikia ndio huyo. Kadhalika Imam Ahmad amemfundisha wa Ibn Numair Abdullah Atitari wa Yahya ibn Ma'in Jabalilo wa Aba Ma'mar wa Aba Khuthaima afwan wa Aba Khaythama. Kadhalika Aba Khaythama, Abu Khaythama ni mwalimu wa Imam Bukhari, kadhalika Imam Muslim wa Aba Ubaid Al-Qasim ibn Salam. Wa min ahli al-Jazira, kadhalika watu wa Jazira, Amru ibn Khalid nikutana naye Al-Harrani, wa biwasit Nasir nikutana na Amru ibn Aun wa Asim ibn Ali ibn Asim wa bimarwa wa bimaru au Maru asema Sadaqah ibn Fadl wa Ishaq ibn Ibrahim Al-Hanzali. Shona wingi sana, kathir au kathirun la yuhsa alayhim, hawezi kudhibitiwa au la yuhsun. Anasema ndo baada ya hapo akasema tunaanza sasa, anasema waktafaina bitasmiyati haula, tumetosheka katika kuwataja hawa tu, kay yakuna mukhtasaran, ili iwe ni nini? Ni ufupilizo. Kay yakuna mukhtasaran, ni mitambo.
Kay yakuna mukhtasaran, hii iwe ni ufupilizo, wa alla yatula dhalik. Sauti li nini? Aha, la bas, barakallahu fik. Kwa hiyo anasema waktafaina bitasmiyati haula, tumetosheka kuwataja majina hawa tu, kay yakuna mukhtasaran, ili iwe risala hii ni fupi au aqida hii, wa alla yatula dhalik, ili lisije kuwa ikawa ni refu jambo hili. Lakini wako wingi amewaacha, taraka kathirin wama dhakarahu al-Imam al-Bukhari li'annahu yakhafu an yatil, anahofu yani kurefusha, yani fi hadhihi risala, katika risala hii akasema fama raaitu wahidan, hii maneno muhimu sana, sijawahi kumuona yoyote minhum, ay min alladhina dhakarahum fi hadhihi risala, katika wale ambao wamewataja katika risala hii sijawahi kumuona yoyote. Hii ni taukid, yakhtalifu fi hadhihi alashya, anatofautiana katika mambo haya. Mambo gani? Anakusudia allati sayadhkuruha, ambayo atayataja baada hin, baada ya muda mchache, au baada qalil, baada muda mfupi atayataja hayo mambo. Na wanasema wanachuoni shurah hadhihi risala, wala waliosherehesha kitabu hicho wasema wa hadhihi ijma', na maneno haya ni ijma', wa hadha ijma', ni makubaliano. Anataja al-Imam al-Bukhari kuwa hakuna alikhtalifu alikwenda kinyume na itikadi ambayo mimi nitaitaja hapa, saadhkuruha hadhihi al-aqida ma ahad, hakuna yoyote ambaye yakhtalif fi hadhihi al-ashya, ay fi hadhihi al-aqida, hakuna yoyote mwenye kwenda kinyume na itikadi hii. Kwa hii ni nini? Ijma', makubaliano ya wanachuoni, ni mambo ambayo ni mujma'un au ni mujma'un alayha au mujma'un alayha. Anasema, anataja mambo. Awalan, la kwanza, anna ad-dina, katika risala tunaanza fi lubbi risala, ndani ya risala, anna ad-dina qawlun wa fi'l.